Kwanza ni watoe shaka wanayanga, maana ya kusajili wachezaji 30 na kila nafasi kukiwa na watu wawili wawili mpaka watatu, maana yake mwalimu anaweza kuchagua kuchezesha mchezaji yoyote. Kama mchezaji ana kadi za njano tatu kwa principle hataruhusiwa kucheza, atacheza mwingine ambaye anaruhusiwa kucheza. Sisi tunaona ndio maana yupo Dante, yupo Kevin Yondan, Vidic, Cotton Bad, umeelewa? Kuna Ali Mtoni Sonso, kwa hiyo watu kuna Ali Ali, kwa hiyo watu wapo, sisi tunao watu na inshallah hili liwatoe shaka kabisa wanayanga. Na kutokucheza kwa Kevin Yondan alipotoka kwenye senior challenge ile, alipewa mapumziko ya siku 3, lakini siku ya 4 ikamkuta ni kwamba safari inaondoka. Kwa hiyo baada ya pale akaambia wewe pumzika, ili tutakapokuja Dar es Salaam tuje tuwalaze watu saa 2 usiku. Kwa hiyo tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium Dar es Salaam Jumamosi saa 11 alasiri ndio mchezo unaanza. Kwa hiyo wanayanga, naombeni saa 9 kamili tuwe tunafunga mageti yetu na majukwaa yetu, wawe hawawezi kukaa, sisi tuwatangulie kwanza kwa shangwe, furaha, amani, na tujue kabisa kwamba mnyama anakwenda kulala. Kama wanavyotuita sisi gongowazi, mikia wanakwenda kufukika, tunawafukia mikia. Inshallah tukutane Jumamosi. Stahiki zao wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge, kupitia SportPesa mdhamini wetu mkuu, kupitia brand Chapa GSM mdhamini wetu mwingine, na pia mfadhili wetu ambaye anatuweka sawa, kupitia pia Azam TV. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga, msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara. Kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli, sisi tunafanyia makao makuu ya Young Africans. Waambie hili wagezi, twende kazi.
This is BMTV online channel.